Wapi?
Sisi tunatoa oda ofisi ya rasi.
Sasa basi vipo, kwa hiyo mmeshanunua
Mkuu, vifaa vyote vishaletewa vyote, maanake wakivihitaji vinakuja vinafika kwenye site, lakini vifaa vyote viko.
viko Iringa au viko Dar es Salaam?
Hapana, tununui Dar es Salaam, tununua kwa Shitilo hapo hapa Iringa.
Maanake huyu naye anasema Mbeya cement, yani kwa hiyo mlikuwa mnaagiza simenti ya jengo hili mpaka Mbeya, hapa hamna au ni maalum?
Tulikuwa tunaagiza kununua in bulk.
Tumechukua bulk.
Ni bulk
Kununua in bulk maana ukinunua kwa hawa wa hapa, ukinunua kutoka kule maana tunaona tulikuwa tunanunua kwa industrial price.
Na mradi na maendeleo sio mabaya ya, isipokuwa lazima muongeze kasi, lazima muongeze spidi ili kazi iweze kuisha kwa wakati, lakini pia muongeze umakini mnakoendelea kukamilisha, kwa sababu huko mwanzo kwenye mamichoro na nini mmeshafanya baadhi ya makosa. Kwa hivyo sasa kwenye finishing, wewe bwana unayesimamia lazima muwe makini sana. Kwa hiyo spidi lazima ni jambo la muhimu sana, na bahati nzuri mmejikomiti nyie wenyewe kwamba tarehe 30 mwezi wa tatu. Sasa 30 mwezi wa tatu sio kwamba tunataka muwe mmemaliza, tunataka nyumba ikabidhiwe. Na ndio maana nashangaa kwa nini ukuta haujaanza kujengwa.
Tarehe 1 ndio.
Sababu kama tuna material yote, tuna fedha ya fundi, kwa nini hatujaanza kujenga uzio? Kwa nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, swala linaendelea,
Wewe si ndio msimamizi wa mradi?
usimamizi wa jengo, lakini kuna hapana.
Kwa hiyo uzio sio wewe. Uzio ni nani?
Mheshimiwa, linalobaki likishabaki hilo bakaa, basi tuanze kujenga ukuta, pengine tusiumalize wote pamoja na nyumba ya nani ya mlinzi pamoja na servant quarter.
Itakayobaki.
Hiyo sasa itaingia kwa awamu nyingine. Kwa hiyo ndio maana tumechelewa kuanza, ili kusudi kwanza tukamilishe hapa alafu tuanze. Kwa hiyo michoro ndio wameweza kuikamilisha, kwa hiyo muda wote tunaweza kila kitu tayari,
Michoro tayari, BOQs, cost estimate zinajulikana.
Zipo tayari.
kila kitu, kila kitu.
Hapa mmeona mpaka sasa mtabakiza shilingi ngapi? Engineer.
Yes, tumesha identify baadhi ya material ambazo zipo in bulk na kwamba kwa schedule ambayo tumeshaipanga na engineer wangu sasa kwamba kuanzia kesho kuna afisa ardhi ambaye atakuja ku identify mipaka ya kiwanja chote
Wewe engineer unapashwa kufahamu makadirio ya jengo hili, na unapashwa kuwa kwenye position ya kutuambia kiasi gani kitabaki, na unapashwa kujua cost ya ukuta itakuwa kiasi gani.
na ya yes. Yes.
Na kwa taaluma yenu unaweza kujua idadi ya tofali, idadi ya nondo, idadi ya mchanga, idadi ya kokoto.
Yeah, mheshimiwa.
Maana yake ni nini ninachojaribu kusema? Kwamba ukishajua hiyo hesabu wewe sasa, kwa sababu rasi wangu sio mhandisi wala mimi sio mhandisi, you must be in a position kutuambia kwamba fedha itakayobaki itatosha kumaliza ukuta, ili sisi sasa administratively tuna take decision kwamba ukuta uanze kujengwa. Kwa sababu utakuwa na hadithi kama ile ulionipa Mafinga kwamba tunasubiri jengo liishe ndio tujue bati ngapi zitatakiwa.
Na nashukuru Mheshimiwa Rais.
Huyu mhandisi huwezi kufanya hivyo. Mhandisi unaenda kwa hesabu, na anaweza kukupigia hesabu kukawa na plus or minus tofali 10, 15, 20, lakini anajua kabisa kwamba tofali ngapi zitatakiwa. Sasa yeye wewe hujafanya hiyo mchangano.
Mkuu, ofisi yetu ya ofisi yako tuna changamoto ya kuwa na civil engineers.
Tunayo mheshimiwa.
Huyu ndugu huyu ni mining engineer. Yaani maana hata tukimwambia mambo ya uhandisi ni changamoto.
Lakini TBA tunao maengineer.
Lakini tumemtafuta huyu hapa kutoka National Housing, ndio anayeifanya hiyo kazi.
Sasa wewe nijibu hilo swali.
Yeah. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya makazi ya kuishi mkuu wa wilaya Kilolo ambao ni ghorofa moja. Mradi huu wa ujenzi unatekelezwa kwa mfumo wa force account. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu ulianza tarehe 8 mwezi wa 4 2019 na ulitarajiwa kumalizika tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2019, lakini kutokana na sababu mbalimbali mradi huu hukuweza kukamilika kwa wakati uliokusudiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu Unakadiriwa kutumia fedha za Kitanzania shilingi milioni 297,501,234 na senti 70 mpaka kukamilika kwake, ambapo mpaka sasa mradi huu umetumia shilingi milioni 238,280,987 na senti 76. Taarifa ya kimkataba. Client au mshtiri wa mradi ni katibu tawala mkoa. Mshauri wa mwelekezi wa mradi ni Chuo Kikuu Mbeya MUST. Fundi mjenzi ni Robinson Marila, lakini pia tuna fundi wawili, fundi wa umeme ni Temesa Iringa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama kwa ufundi ni shilingi milioni 57, lakini mpaka sasa fundi amelipwa milioni 26 na 96,629 na senti 80. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kamati zinazotekeleza mradi huu tuna kamati mbalimbali, ambapo tuna kamati ya ufuatiliaji na utawala, pia tuna kamati ya manunuzi, tuna kamati ya mapokezi, tuna kamati ya ujenzi na pia tuna kamati ya utunzaji na ufuatiliaji wa vifaa. Maendeleo kiujumla ya mradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu mradi ulipoanza mpaka sasa tupo 85% kwa kazi zote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu kama nilivyoeleza awali hukuweza kukamilika kwa wakati kutokana na sababu mbalimbali. Sababu ambazo zilichangia tusiweze kumaliza mradi kwa wakati, moja, kulikuwa na shida ya upatikanaji wa bati kwa wakati kulingana na ubora ambao tulikuwa tumeukusudia. Tulikuwa tunataka geji 26, lakini pia upatikanaji wa cement ambayo tunaitumia katika mradi huu ni 42.5 N, ambapo tunatoa kiwanda moja kwa moja, kiwanda cha cement Mbeya Cement. Lakini kutoka mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza kulikuwa na breakdown ya cement kule Mbeya Cement. Tatu, hali ya hewa upande wa Kilolo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni changamoto ambayo inapelekea kwamba tunafanya kazi kwa masaa machache. Pia upatikanaji wa maji, kuna wakati pia site inapita wiki maji changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na sababu hizo hapo juu, pia mara baada ya mshauri mwelekezi MUST kupatikana, tulifanya tafiti ya udongo ili kujua zile base, ile misingi ya jengo ya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu tunategemea tumalize tarehe 7 mwezi wa 3 kwa kazi ya jengo, lakini pia tuna kazi nyingine ya landscaping na issue ya fence nje ambapo tunategemea mpaka tarehe 30 mwezi huu huo unaofuata tu tumekamilisha tarehe 30 mwezi wa 3. Hitimisho, mradi huu unatekelezwa kwa pande tatu: upande wa mshauri mwelekezi, upande wa fundi wakuu, lakini pia na kupitia kamati ambazo ziko.